Mke wangu. Nilipekua simu yake kuona hizo message alizokuwa na chati na mama, lakini hajabu hakukuwa na ujumbe wowote kwenye simu ya Atuganile zaidi ya ule niliusoma. Hapo nilibaini kuwa kila ujumbe uliotuma au kutumiwa alikuwa anaufuta mara baada ya kumaliza kusoma. Mke wangu, huyu aliyetuma message kwenye simu yako namba mwishoni 21 ni nani? Nilimuuliza huku nikijitahidi kuzuga kama kama sijajawa na maumivu wala hasira yoyote ile. Jamani, mume wangu sio mtu, sio mtu. Kwa hiyo atakuwa ni nyani au mbuzi? Hebu niambie vizuri jamani, ni rafiki yangu tu wa shuleni, tena mwanamke. Mume wangu, usinihisi vibaya. Alijitetea, mwanamke ndio akuite my love? Akasema, jamani, mbona kawaida mume wa sisi wanawake kuitana my dear, my love, mbona ni kawaida. Haya, mpigie sasa hivi tumsikie kama kweli ni mwanamke. Alinyamaza na kujimung'unya pasi kunijibu. Aliendelea kufanya shughuli nyingine, hususa kupakua chakula. Mi naongea, wewe unafanya yako. Mke wangu, adabu ya wapi? Naomba unijibu tena, uniambie kweli kabisa, huyu aliyekutumia ujumbe kukuita my love, tena akikusisitiza kwamba amekumisi na usikose, ni nani na ni wapi huko unakotakiwa usikose? Kwa mara ya kwanza siku hiyo niliongea kwa sauti ya juu iliyoshiba ghadhabu kuliko siku zote nilizowahi kuudhiwa na Atuganile. Lakini kabla hajajibu kitu, Atu akiwa kasimama akitetemeka, mara ujumbe mwingine ukaingia kwenye simu. Vipi Han, mbona kimya? Nijibu basi nilale. Niliusoma na kuchukua simu yangu huku nikiandika ile namba, mikono ikitetemeka na midomo kuingiwa na ububu wa ghafla. Atuganile huyu huyu kweli ama nilikuwa naota? Sikuamini, ikabidi kupitia simu ile ya Atu nikaipiga ile namba na kumpa. Haya, ongea naye hapa hapa. Atu, mke wangu tena usijiumeume meno. Nilichimba mkwala huku nikifunga mlango na funguo kuonyesha kwamba nilikuwa sipo katika utani. Atu alitetemeka na kuichukua ile simu akaikata na kuiweka kitandani kabla upande wa pili hajasema kitu. Nilitamani kumpiga ngumi ya kichwa, lakini ujasiri huo uliniponyoka na ngumi yangu nikaielekeza ukutani. Kweli nilipiga ngumi nzito ukutani ambayo ilifanya vidole vyangu viniume kisawasawa. Mkono ulichubuka na vijinundu kutokea mbele ya mikono yangu baada ya kupiga ngumi kwa hasira sana. Sikuhisi maumivu wala kujua wakati ule Atuganile mke wangu ananisaliti. Ndilo neno nililolitoa huku nikichukua tena ile simu baada ya kuita, na mpigaji alikuwa yule yule. Safari hii nikamkazia macho Atuganile kama si mimi aliyenizoea, nikampa simu pasipo kumwambia kitu. Machozi yalimjaa usoni, kilio cha aibu kikamponyoka huku akishindwa kuzungumza kitu, ingawa aliweza kupokea. Halo, halo baby, sauti ya kiume upande wa pili ilisikika ikiita baada ya kuona upande mmoja ukiwa kimya kwa mwongeaji. Yaani watu alipokea bila kuongea chochote. Sauti ikasema halo, halo baby. Halo, mimi mume wa Atuganile. Ikabidi mimi nipokee baada ya mke wangu kushindwa kuongea. Swali langu alikujibiwa zaidi ya simu ikakatwa. Kwa jazba na hasira niliirusha simu na kuibamiza ukutani, pa ikaanguka na kupasuka. Atuganile alijikunja chini kwenye kona ya chumba jirani na ndoo za maji, mikono kaziba masikio huku akilia. Nilimwacha na kufungua mlango na kutoka nje nikiwa nimechanganyikiwa. Mara nikarudi tena ndani na kuvunja mlango. Atuganile, mke wangu, unataka kuniua na presha hivi hivi, si ndivyo? Nini nimekukosea mke wangu hadi uje kunisaliti wakati wa ndoa? E Mungu Baba, ndoa yangu ndio kwanza ina mwezi wa pili, mbona unanipa mitihani mizito hivi? Atuganile, kama ulikuwa hutaki kuolewa na mimi ungesema nikuache huru mama, na hivi unavyonifanyia yani da. Atu mama, niliumia kwa kweli, moyo uliniuma sana, nikajipiga piga kifuani kutuliza mshindo wa moyo na hasira ambayo ilikuwa imenijaa. Kwa mbali nilianza kuona ukweli wa maneno ya Suru, rafiki yangu yule ambaye tulikosana kwa ajili ya kumzungumzia vibaya wanawake. Nakumbuka maneno ya Suru aliyowahi kuniambia, wanawake ni vigeugeu hawa Onesmo, sio wa kuwaamini sana, watu wanawawinda kitaani na usidanganyike. Atakuja mtaalamu Kukukata kila siku, kila mara, ama kila anayemtongoza. Sauti ya Sulu nilipoikumbuka ilizidi kuuchoma moyo wangu. Ama hakika kilio cha Kwiki kilibisha hodi moyoni mwangu. Atu alitulia pale pale akishindwa hata kunyanyuka ama kunibembeleza kivyovyote. Sikumfanya kitu, ila kwa mbali nilianza kujifunza kitu kupitia maneno ya Sulu rafiki yangu. Wanawake ni vigeugeu, moyo wangu ulisema, lakini mawazo yangu na akili zangu zilivyorudisha kumbukumbu ya tabia za Atuganile tokea na mfahamu kwa mara ya kwanza jijini Mbeya, kichwa kilikataa kabisa kuamini kama vile vitu alikuwa ananifanyia Atuganile. Hapana, hizi si akili za Atuganile. Ama kuna mchezo wa kishirikina labda anafanyiwa ndani ya ndoa yangu. Swali hili lilibaki kupeleka akilini mwangu likihitaji jibu pasipo kuruhusu kauli ya moyo kuwa wanawake ni vigeugeu. Niliamini hata kama Sulu alisema hivyo, lakini si kwa Atuganile. Atakuwa kigeugeu kwa wengine, lakini si kwangu. Yaani hata miezi 6 ya ndoa bado. Hao wataalamu wa saikolojia wanasema wanandoa wanaweza kuanza kuchokana mapema mno, basi mwaka mmoja ama miwili, lakini si hivi. Nilizidi kujiaminisha imani hii kuutuliza moyo wangu ulioweweseka kwa shinikizo la huba na kubadilika kwa mke wangu kwa ghafla. Hebu jiulize hata ndugu msikilizaji, umeoa mwanamke ndani ya miezi 2 anaanza kukusaliti. Ni jambo ambalo linaweza likakuumiza sana kichwa. Mke wangu, nilimwita Atuganile baada ya kimya cha muda mrefu kupita na kutokana na mawazo ambayo yalikuwa yanapita katika kichwa changu. Alinyanyua macho kunitazama pasipo kutoa sauti, jicho lililomuiva kwa kilio cha muda mrefu. Huruma ilinivaa na kujilaumu kwa nini nimemfokea Atu kwa kiasi kikubwa muda ule. Niliamini yule ndiyo chaguo sahihi la moyo wangu, mwanamke aliyejitoa kwa ajili yangu. Ama kweli mwenye kupenda kweli huwa tayari kubeba kosa la mpenzi wake liwe lake, hata akamwomba msamaha yeye ingawa ndiye aliyekosewa. Yote ni katika kuhakikisha anampenda, haishui furaha wala faraja. Nikabidi nimwambie nisamee mke wangu, naomba kuwa na amani, mlani shetani, pakua chakula tule. Da, hakika hata Atu mwenyewe alionyesha kutoamini kama kweli amesamehewa kirahisi vile. Tena mimi ndo niliyemwomba msamaha ingawa kosa lilikuwa kwake. Nikamwambia basi nyanyuka, jifute machozi. Kabla hajapakua chakula na tukakaa pamoja kule, ilimbidi niweke CD ya Mr. Bean na kuanza kutazama vituko vyake, lengo ikiwa ni kujitoa katika hayo mawazo ambayo tulikuwa tunayawaza, ili iwe mmoja ya njia ya kutufurahisha. Kama unazifahamu CD za Mr. Bean, CD za vituko vituko na comedy. Nilijua kuwa mke wangu alipenda sana maigizo ya Mr. Bean. Tulikula huku kila mmoja akicheka moyoni kadri filamu ilivyozidi kwenda mbele, lakini mwishowe tulijikuta tukianza kucheka kwa sauti, ingawa bado tulikuwa tukitazamana kwa aibu aibu hivi. Nakupenda sana mke wangu, kesho nitakuachia simu hii, mimi nitabaki na ile ndogo, usijali mami, kuwa na amani, nilimwambia. Ndiyo, ilibidi nimwachie simu kwa sababu ile simu yake kubwa nilikuwa nimeipasua kutokana na hasira ambazo nilikuwa nazo. Alafu wewe je baby? Akaniuliza. Hapana, mume wangu, mimi nadhani tutumie hiyo hiyo, haina haja kuwa na simu. Mtu akinihitaji atakupigia kwenye namba zako mume wangu, ukiongea wewe ndio mimi. Aliongea huku akidekadeka baada ya kumaliza kula na kunimiminia juisi ambayo kwa ameitengeneza kwa wakati huo. Tukiwa tunatazama vituko vya Mr. Bean wakati huo tayari ilikuwa kama saa 6 usiku hivi. Mke wangu mwenyewe alijifungua taulo na kuvaa nguo zake za ndani kabla hajajifunga kanga nyepesi na kujumuika nami sofani huku akinishikashika kimahaba na kuongea kwa sauti ya kichokozi muda wote. Akaniambia, Onesmo, ama kweli nazidi kukuamini kwamba wewe ni mume wa maisha yangu milele. Aliniambia vitu vingi sana. Alideka watu huku akiendelea kuniliwaza kama mke na mume. Anaendelea kwa kusema, niliendelea kumtizama mke wangu. Kweli sikujuta kumchagua mwanamke kama Atuganile. Alikuwa ni mzuri wa umbo na hata mara ya kwanza tabia zake zilizidi kunifanya niendelee kunipenda. Alizidi kunisisimua kwa kunichezea muda ule wa usiku. Atuganile alinifanyia utundu wote ambao mwanamke itakiwa mfanyie mume wake. Alijaliwa kwenye utundu, Atuganile alikuwa mtundu. Hakika wanawake ni warogaji wazuri tu.
Tena sio warogaji wa ushirikina. Mwanamke ambaye anajua kutumia vizuri viungo vyake anaweza kumroga mwanaume. Ndiyo, wakati ule mimi Onesmo nilirogeka. Nilisahau kila kitu ambacho kilipita nyuma kwa dakika chache tu. Ingawa wanaume tumetawaliwa sehemu kubwa kiurahisi na hisia, kiukweli naweza kuapa Atuganile alizichezea hisia zangu. Nilisahau kila kitu. Lakini kuna sehemu ndogo sana ambayo kila nikikumbuka nilikuwa natamani kumlarua Atuganile, lakini kila muda ulivyokuwa unazidi kuenda alizidi kuniteka na penzi lake. Hakika hakuna mwanamke ambaye aliniteka kama Atuganile. Dakika ni ya 55 kwa saa za Afrika Mashariki. Tuendelee na simulizi yetu, tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea katika maisha ya Onesmo, nini ambacho kilimkuta. Kuna vitu vingi sana. Anasema siku hiyo ndio niligundua kwa mara ya kwanza kumbe mke wangu naye ni fundi kwenye uwanja wa seremala. Alinifanyia mautundu yote ambayo sikuwahi kuyafikiria kama Atuganile alikuwa ni mjanja hivyo kwenye sekta nzima ya mapenzi. Alifanya kila kitu. Siku hiyo tulienjoy sana na mke wangu kama mke na mume. Anasema siku hiyo nilipanda na kushuka vilima vyote pasipo kulala kuanzia saa 6 hadi saa 10 alfajiri. Mchoko wa uchovu ulinifanya nilale hoi kwa muda huo wa saa 10. Uso ukiwa umetabasamu, akili ikiwa imefuta tukio lote ambalo nililiona kwenye simu ya mke wangu Atuganile, huku nafsi ikikataa kwa furaha kwamba Atuganile si mwanamke wa kunifanyia vitu kama hivyo. Kitu ambacho sikujua muda huo, kumbe vichwa viwili vilikuwa na mawazo tofauti kabisa. Kipindi mimi nikiwa nawaza kumfanyia mazuri mke wangu, huku nikijihimiza kumtengenezea kila aina ya faraja, ikiwa kama kuna sehemu nakosea nijirekebishe, kumbe mwenzangu alikuwa anafikiria kunikimbia kabisa. Tulilala wote huku tukiwa tumekumbatiana na kujiachia. Kiusingizi kilitubeba kutokana na uchovu ambao tulikuwa tumechoka. Atuganile hakulala wala hakusinzia zaidi, alikuwa makini kunitazama na kunichunguza pumzi zangu. Aliporidhika kuwa sasa nimelala tena nipo katika usingizi fofofo, ikiwa kukiwa kunakaribia kukucha, alijiengua kwangu taratibu, na sijui kama alienda kuoga ama la. Zaidi alijiandaa na kuvaa nguo nzuri zaidi za mitoko sambamba na viatu nilivyowahi kumnunulia vya gharama kuliko hata kiatu alichovaa siku ya harusi. Alinyata na kutoka nikiwa sina hili wala lile. Usingizi ulinichukua kiuchovu uchovu, ulikuja kuniacha saa 2 asubuhi hivi. Niligeuka kitandani kumtazama mke wangu, sikumuona. Nilijigeuza bila hofu wala mashaka, nikaendelea kuvuta shuka nikiamini atakuwa kaenda msalani au katoka nje kwa ajili ya kufanya usafi. Lakini kilichokuja kunishtua baadaye ni ukimya kutawala muda mwingi. Nilinyanyuka kitandani na kukuta kabati la nguo likiwa liko wazi. Nilinyanyuka na kupiga hatua kuelekea, ndipo nilipogundua kuwa nguo zimetimka tofauti na mpangilio wake wa siku zote. Nilitazama nyuma ya mlango, niliona ndoo yetu ya kuogea, hata mataulo yote yalikuwepo. Niliguna na kutizama mlango, ulikuwa umerudishwa kidogo tu. Nilitoka nje, hakukuwa na mke wangu, si jikoni, si chooni. Nikarudi tena ndani huku wasiwasi ukibisha hodi kwa mara nyingine kichwani mwangu na mapigo ya moyo kuanza kubadilika kasi. Nilikaa sebuleni nikafikiri na kumsubiri mke wangu pasipo dalili yoyote ya kurejea. Hapo ndipo nikakata shauri na kujua kama hajaenda dukani kwa Mpemba basi atakuwa kwa yule mama Poa. Nilitoka nikiwa na ghadhabu iliyokata iliyonirudia tena kwa mara ya pili. Mama Poa, lakini nilikuta geti lake dogo la mlango limefungwa, ilionyesha kila dalili hakuwepo na mtu ndani. Hata nilipopita Niliona kuna ukimya tofauti na akiwepo kunakuwa kuna kelele kelele za hapa na pale. Nikasogea mbele hadi dukani kwa Mangi, sikumuona pia. Nilishindwa kumuuliza yoyote. Nikajipa matumaini huenda tumepishana, karudi nyumbani. Nikarudi tena nyumbani nikakuta hayupo. Hamjambo watoto wazuri eh? Eti mlimuona shemeji yenu kapita hapa, yule mke wangu mzuri mzuri. Ilibidi sasa niwaulize watoto waliokuwa wanacheza kwenye kibaraza cha nyumba ya jirani karibu na uchochoro wa nyumba yetu. Wale watoto wa makamo walimtambua mke wangu, na kila nilivyopita naye siku za nyuma tuliwakuta wanacheza pale. Waliacha kucheza wakitushangaa. Mmoja akasema mimi sijamuona, mwingine akasema mimi nimemuona, amepita akielekea huku, amependeza sana leo mamdogo watu. Jibu la mtoto wa pili lilinifanya nimuulize kwa mara mbili mbili, lakini hakuwa na jibu la zaidi ya kama vile alivyoniambia kwamba alimuona akiwa amependeza. Haraka niliingia ndani na hapo ndipo macho yalinitoka nilipogundua sehemu tunayoweka viatu hakuna vile viatu vya gharama ambavyo nilimnunulia mke wangu, na mara nyingi huwa anavaa tunavotoka. Nilichukua simu yangu na kumpigia mama haraka. Mama, mke wangu amefika huko. Ilibidi niulize labda huenda atakuwa alienda nyumbani kwetu. Niliuliza huku nikiwa nazunguka zunguka mule ndani baada ya kumpigia simu mama. Mkeo mbona tokea uje naye hakuja tena, vipi kwani? Aliniuliza mama kwa sauti iliyojaa mshtuko na mshangao. Mama, hatu hayupo, nahisi ametoroka. Ametoroka? Kwani mligombana? Nilishindwa kumjibu kitu mama, na haraka nilichomoka nyumbani nikikumbuka kufunga mlango na kuchukua waleti yangu, huku nikisahau hata kupiga mswaki, achilia mbali kuoga, licha ya mchoko ambao nilikuwa nimechoka usiku. Kwenye waleti yangu kulikuwa kuna shilingi 17,000 tu. Trakisuti niliyovaa usiku ndiyo hiyo niliyotoka nayo, huku juu nikiwa nimevaa shati, miguuni nikiwa nimevaa kanda mbili. Mawazo yalinituma Atu atakuwa amekimbilia Ubungo, kituo kikuu cha mabasi ya mikoani. Nilikodi pikipiki ili kumuwai, huku nikimsihi dereva aendeshe kwa kasi. Tulinusurika ajali si chini ya mara mbili katika safari hiyo. Bado nilikuwa namsihi dereva aongeze mwendo ili nimuwahi mke wangu. Mawazo yalikuwa yananiambia kwamba Atuganile kutokana na kitendo nilichomuonyesha usiku aliamua kutoroka. Tulipofika Ubungo tu baada ya kumpa pesa dereva bodaboda, nilijikuta navuka pasipo umakini na kuponia chupu chupu kugongwa na gari, achilia mbali pikipiki nilizokuwa nazikwepa. Nilipokea matusi kutoka kwa madereva ambao walinikosa kosa, sikujali au matusi yao. Nilishushua matusi na vijana wa stendi. Machoni nilionekana kama chizi hivi ama nusu mwizi. Yaani leo mimi natizamwa vibaya na kutukanwa kwa sababu ya mtu ninayempenda, na hawakujua mwenzao nipo katika kiza cha mapenzi ambacho kwa kinanitesa kwa wakati huo. Napenda anasema nimpendaye anatumia udhaifu wangu kuniadhibu. Nilitizama lakini nilihisi kutoona vizuri, ingawa nilikuwa sijapotea njia. Atuganile, Atuganile mke wangu, sauti hii iliita kwa maumivu moyoni mwangu kadi nilivyopiga hatua kumkodolea kila binti niliyepishana naye kituoni hapo. Kila binti nilikuwa namuona kama ni mke wangu hivi. Niliingia kwenye mabasi tofauti tofauti nikipita siti baada ya siti kumtafuta mke wangu. Kila basi niliona limeandikwa Mbeya ama Kyela ambalo lilikuwa kituoni muda huo, niliingia ndani yake pasipo kusema kitu na mtu yoyote, nikimtafuta mke wangu siti baada ya siti. Nilijua yeye ndio nuru yangu, tulizo la moyo wangu, ndiyo maana nikafunga naye pingu za maisha. Atuganile, kwa nini anikimbie? Mimi ndiye mumewe bwana, wala si hawala, mume hakimbiwi. Atuganile, niliumia na kujikuta machozi yakinivuja pasipo kujitambua. Watu walinishangaa, hususa abiria na makonda, wakashindwa kunielewa mimi ni mzima ama nimechanganyikiwa. Kuna mmoja nikamsikia akasema, huyu kaka atakuwa mwizi tu, kama sio mwizi basi atakuwa chizi. Sauti ya binti mmoja niliisikia pindi nilipokuwa nashuka kwenye basi moja wapo ambalo lilikuwa linaelekea Mbeya, ambalo ndio lilikuwa linaondoka kwa muda huo. Mabasi mengi yalitoka asubuhi sana na yale niliyoyakuta yalikuwa ni machache tu. Ina maana watu wangu ndio ameenda? Nilijiuliza na kusogea pembeni, ambapo nilijikaza na kupiga simu namba ya mama yake. Halo mama, shikamoo. Nilisalimia baada ya simu kupokelewa upande wa pili. Sauti ya mama ilionyesha hali ya uchangamfu tu. Samahani mama, jana ulichati na mke wangu, amekwambia nini mama? Nilimuuliza na kumshangaza. Kwa mara ya kwanza Namuuliza mama mkwe habari zangu na mke wangu, ili hali sikuwa na mazoea hayo ya kumuuliza. Mbona unanitisha baba, vipi kwani kwema huko? Nilipata kigugumizi kumjibu haraka mama Atu swali lake na kujikuta namuuliza tena, kwani mama mke wangu hajakupigia simu? Hajanipigia. Ndiyo mwanangu, hebu niambie, mmegombana ama nini kimetokea? Mbona kama haupo katika hali ya kawaida? Nikamwambia hapana mama, mke wangu ametoka asubuhi hii na sijui alipoelekea, na nipo katika jitihada za kumtafuta. Mungu wangu! Sauti ya mama mkwe ilihamaki simuni, ndipo nilipokata simu huku nikichoka zaidi. Nilihisi dunia nimeibeba kichwani kwa maswali juu ya sababu kuu ya mke wangu kunitoroka, ili hali kilichotokea jana kiliisha na wala sijampiga, hata tulilala wote kwa amani na kunipa haki yangu ya ndoa. Ina maana ilikuwa danganya toto, kumbe moyoni mwake alikuwa na mpango tofauti, au ndio ametimiza ahadi ya ule ujumbe kuwa asikose. O jamani, hata miezi 3 ya ndoa yangu bado. Chozi la maumivu na mateso kwenye ndoa yangu kama lilikuwa kusudio langu, basi niko radhi kuadhibiwa kwa mateso makali, lakini endapo sivyo, basi chozi langu Atuganile atalilipa.
Yaliyonikuta ni kipindi kinachobeba mustakabali wa maisha yote ya binadamu, tukiangazia changamoto, mikasa, ukatili waliofanyiwa watu na hata.